Mmesikia hata chama kikubwa cha upinzani mwenyekiti tu ametuhumiwa kwamba amelamba asali. Tayari imani ya Tanzania imeshapungua. Maneno mengine sio mpaka tuongee sisi ndio pengine baba muamini. Angalia wao wenyewe wanavyoongea. Makamu mwenyekiti wa chama kile kamtuhumu mwenyekiti wake amelambishwa asali. Maana kulambishwa asali maana yake amewasaliti. Yaani ameenda mlango wa pili, amelamba kidogo. Amewasaliti. Sasa unavyoenda kuhamasisha Tanzania kwamba wakichague chama chako ama wachague mgombea wa chama chako awe rais, ikiwa wewe mwenyewe tu umeshazunguka mlango wa nyuma kwa maelezo ya kiongozi mkubwa wa chama hicho hicho ameyasema hadharani, unadhani hapo kuna upinzani hapo? Kwa hiyo Tanzania wafanye shughuli zao vizuri kwa amani na kwa upendo. Ikifika 2025, hata kama unapenda, hata kama uipendi CCM, kwa mfano uipendi CCM, kama mimi CCM siipendi, hata kama uipendi CCM sawa, lakini utafanyeje? Kuna mbadala gani wa Samia? Unaangalia, unapima katika akili yako, kuna mbadala gani wa Samia? Hakuna mbadala wa Samia. Ni bora umchague huyo tu Samia aendelee, kwa sababu kumchagua mwingine tofauti na Samia ni matatizo makubwa sana. Naombeni kabisa ukweli, kumchagua rais mwingine atakayejitokeza uchochoroni huko ambaye chama chake kina migogoro, yeye mwenyewe ana matatizo chungu mzima, yeye mwenyewe mpaka sasa hivi tunapoongea hapa kuna mahela mengi sana kashachukua huko nje ya nchi huko. Kadanganya kweli kweli kwamba huko anaweza kaja kuwa rais. Kwa hiyo kapata mahela mengi huko. Mtu namna yake akija kuwa rais mtakoma. Kama maisha yalikuwa magumu kwa asilimia 60, yatakuwa magumu hata kwa asilimia 200. Naombeni ukweli. Kwa sababu kwanza itachukua muda alipe fedha zote ambazo alikuwa anazichukua huko nyuma, hiyo moja lazima alipe. Lakini pia lazima imle muda. Lazima imle muda. Muda wake wote aliotumia kuhamasisha watu, kuaminisha watu kwamba yeye anafaa. Muda wote aliohamasisha kuambia watu kwamba yeye ni mtu ambaye anastahili. Hayo yote nawaambia ndugu zanguni wa Tanzania, mtayalipa kwa machozi, jasho na damu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, mara 100 na mara 200 bora mama yetu aendelee tu kuwa rais mpaka atakapoondoka, na ikimfaa kama kuna mtu mwingine tena atakuja inshallah. Lakini kwa sasa hivi 2025 bora Rais Samia aendelee kuliko matatizo haya ambayo sasa hivi yapo yashike dola. Haya matatizo sasa hivi yakishika dola, ndugu zangu wanahabari, naombeni ukweli na Tanzania, mtapata shida kweli kweli. Yaani mtalimia meno, mtakoma, kwa sababu wamefanya hao watu wana tekniki nyingi. Wapo huko sasa hivi wanatengeneza mabakuli sasa hivi, wanawadanganya watu kwamba wanaweza kuwa marais. Sasa leo kuja kwa rais mtafikiri inakuwaje? Atauza migodi, atauza nini, atatafuta hela chukua kwa arudishe na nini na nini. Mwisho wa siku nyinyi mtazidi kuwa njaa itazidi kuwa kubwa nchini kwetu na matatizo yatazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo ni bora 2025, sio kama namuombea, lakini nasema tu ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hata kwenye maandiko yameandika hakuna matumaini ya mtu yote ambaye anaweza akashika dola, kwa sababu nafikiri ni uongo. Na hawakujibu, hawakukanusha hiyo kauli baraza la Chadema la wanawake hawakukanusha, na hawajakanusha sababu si kweli. Nyinyi kwa sababu mnadhani kwamba nani anaweza akajilinganisha na Samia kwa kipindi cha hamna. Kwa hiyo Samia aendelee kama kawaida, moto ni ule ule, na ikifika 2025 Watanzania wote mkamchague Samia, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uwezo hata robo ama theluthi anaweza akawa na uwezo kama wake au akawa anaweza kufanya mambo kama aliyofanya yeye. Iwe inawezekana au haiwezekani, lakini unampa kwa sababu hakuna mtu mwingine akuamini. Hapo kuna mawili, kuna swala la utendaji, lakini kuna swala la imani. Mimi nimebase katika swala la imani. Yaani hapo unielewe vizuri. Nasema Rais Samia aendelee kwa sababu naamini kwamba imani yetu au imani yangu inanituma kwamba kwa uhalisia tu yeye akiendelea kuwa rais nchi itakuwa salama zaidi. Basi hayo mengine kwamba uwezo wake ama uwezo wa watu wengine, wapo watu wengine of course wanaweza kuongoza nchi hii, lakini imani iko wapi? Imani ipo kwa watu namna hiyo? Imani hakuna. Kama majitu yanaenda leo hii ya jama rais, yanaenda huko nchi za watu, yanaenda kuchangisha mabakuli, yapewe misaada, na yanadanganya huko kwamba eti yatakuja kuwa marais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi mnadhani wanaweza watu hao wakishika nchi, nafikiri hali itakuwaje? Hali itakuwa ngumu. Kwa hiyo watu hao hawaaminiki. Na hawaaminiki kwa sababu hata kwenye vyama vyao wanagombana hata wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mshakuona wapi taasisi kiongozi mkubwa na anayemfuata wanagombana alafu wote wanaochukua kama poa? Yaani inajulikana, inaonekana kama jambo la kawaida. Nyinyi mshakuona wapi taasisi namna hiyo? Mfano, mimi nawapongeza NCCR Mageuzi.
Na hii taarifa iende kwa NCCR Mageuzi. Na wapongeze NCCR Mageuzi kwa sababu kipo kipindi ambacho walichoka. Naelewa vizuri? Kipo kipindi NCCR Mageuzi walichoka kwamba hivi inakuwaje chama hiki kinakuwa na Mungu mtu huyo huyo mwaka wa kwanza. Kuna watu wengine mpaka wako vichanga wanazaliwa mpaka wamekuwa watu wazima mpaka wameoa wamekuwa na watoto nao, eti mwenyekiti yule yule kila siku. Kwa hiyo NCCR Mageuzi wakasema jamani, hii bana itoshe bana. Na kweli walivyosema hii imetosha, sasa basi kweli wamefanya jambo zuri sana. Wamemngoa yule mwenyekiti wao wa zamani, wamemweka mwenyekiti mwingine, sio manake, na chama sasa hivi kinaendelea vizuri. Kwa hiyo ni bora walau tuna chama hata kimoja katika nchi yetu cha upinzani ambacho kidogo kinajitambua ama kimeweza kujua au kuona kwamba jamani, miaka yote huyu hatuchoki kweli. Wamefanya maamuzi. Tunataka sana za namna hiyo. Sasa kilichofanyika na NCCR Mageuzi, mimi nawaambia wanahabari, kama kuna chama chengine kitafanya, I say nchi yetu itakuwa imepata ukombozi mkubwa sana kwenye masuala ya upinzani. Lakini mpaka sasa hivi upinzani haupo, na chama ambacho kidogo kinaweza nikakipa big up kwamba kimejitahidi au kinapiga hatua kubwa za kidemokrasia na nini, NCCR Mageuzi, kwa sababu hata ukiangalia katika ratiba yao wameweka pia ukomo hata wa mwenyekiti kwa madarakani, kitu ambacho kwenye vyama vingine hakipo. Umeona ACT wale ni wajanja na Zitto wale ni wajanja kweli kweli, kwa sababu na wachana nao live tu, kwa sababu haina haja kuficha. ACT wamempa ndio mwenyekiti mwingine, lakini kuna kiongozi mwingine na nguvu kuliko hata mwenyekiti, analolisema ndio hilo hilo. Kwa hiyo ni sawa unampa mtu mamlaka alafu unamzungukia mlango wa nyuma ili umpige. Kwa mamlaka sio mamlaka kamili hayo. Kwa hiyo pale hamna kitu. Kwa hiyo waige tu mfano wa NCCR Mageuzi. Miaka 10 ikipita mwenyekiti ndio una nguvu, miaka 10 ikipita out. Miaka 10 ikipita out mwingine. Hiyo unakubalika ukubaliki, unahitajika uhitajika, lazima aje mwingine. Kwa hiyo nakipongeza chama cha NCCR Mageuzi katika hilo. Lakini pia kama nilivyosema pia kuhusiana na swala la 2025 iwe hivyo kama ambavyo nimeshauri, kama ambavyo nimesema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.